Nilivyokuambia umri huu, sina mchepuko, sina kidumu, sina nini. Lakini yeye ndo ananikosea. Kutokana na mimi ningekuwa hata na mchepuko kidogo wa kuniliwaza na hisi hata nisingepata naye shida. Unajua kitu kinauma sana, mtu wewe umsaliti, huna hata mpango wa kumsaliti alafu mwenzao anakufanyia vitu vya ajabu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mama aliyekaa hapa mbele yetu bwana ni Mama Vintish au wenyewe mnasema Mama France. Huyu mama ndio yule bwana ambaye amemfumania mume wake chumbani mwake akiwa na mwanamke mwingine, yule Mama Latifa. Baba kuongea naye kidogo basi, tangu siku ile labda nini wameyamaliza, yameishaje? Mama, kwanza habari ya leo?
Safi mzima.
Mimi mzima kabisa bwana. Pole na yale mambo yaliyotokea tangu siku zile.
Ah, nishapoa ya kawaida tu.
Unaona kawaida sasa.
Ah, hasa nitafanyaje? Mimi naona kawaida tu japo yanaumiza.
Yule mama mwanzo alikataa kabisa, akasema yeye alikuwa hajihusishi na lolote na mume wako, lakini siku hiyo umemfuma live. Vipi, labda mmeshakaa muongee pembeni, labda myamalize?
Hakuna, yeye ndo sasa hivi anajinadi. Sawa eh? Wala sijapata muda kusema kwamba nikae naye niongee naye. Na niongee naye ili iweje? Kutokana na kitu alichofanya si mmekiona jamani.
Tumeona.
Kutokana mwanzo alikuwa anakataa, sawa. Na asilimia kubwa ya Tanzania wengi wamemwamini kwamba sio kweli. Sasa kitu kama hicho kilivyotokea, japo wengine anakwambia yeye mkanye mume wako sijui hivi na hivi, mambo kibao, kila mtu anaongea lake.
Vipi sasa, kwanza wewe hali yako sasa?
Mimi hali yangu ya kiunyonge kama unavyoniona, kutokana kwenye moyo wangu baba naumia hatari sana. Yaani naumia sawa, kutokana yule bwana tokea lile tukio litokee, sikufichi hajaonekana mpaka leo.
Siku ile ulisema amebaki pale, anasema yeye hawajafanya lolote, yeye mwanamke alikuwa anamlazimisha, imekuwaje tena unasema haionekani?
Aliondoka mida usiku, kwa hiyo hakurudi mpaka leo. Baba ninavyokuambia mimi niko peke yangu tu hapo ndani na watoto.
Matumizi anatoa.
Nimekwambia baba sijamuona. Yaani tokea siku hiyo tukio litokea mida asubuhi, jioni katoka, nifikiri pengine kama kawaida yake anatoka narudi mpaka leo. Sijamuona.
Umejaribu labda kupeleleza, kufanya utafiti au hata kwenda hata polisi hivi kuripoti?
Mimi siwezi kwenda polisi kutokana na hisi alichofanya yeye mwenyewe anajua. Sijui umenielewa, lakini mimi kwenye pesa nilivyopeleleza nilivyosikia kwamba yupo na yule bidada yule guest.
Mama Latifa.
Baba hiyo unaongea tena.
Ina maana mechi wamehamishia uwanja wa ugenini.
Mechi ndo ulipoelekea huko kwa baba yule pale tena na kambi kaeka huko huko kwenye simu hapatikani wala nini. Yaani baba niache tu hapa ninavyokuambia kichwa kinaniuma, siko sawa kabisa.
Kwa nini mume wako unafikiria anakufanyia haya anayoyafanya? Ni kwamba anakulipizia kwa kile ulichokuwa unakiongea mwanzo au ni nini?
Na hisi huyo mwanamke kama alivyosema kwamba anatembea naye. Kutokana mwanzo alikuwa anaambia Tanzania kwamba hajafanya ila atatembea naye. Lakini sio kweli. Na maana yule pale ni mtu tu ambaye ameshafanya, kwa hiyo ameamua sasa aendelee. Sio kusema kwamba mtu eti mimi nilikuwa namsingizia kwamba hajafanya ndo aje afanye, sio kweli. Umeona eh? Na sio kweli, isipokuwa tu yeye alikuwa anajiosha. Kwa hiyo ndo hivyo kaamua kumhamisha kabisa.
Ameamua sasa aondoke naye kabisa. Sasa labda utafanyeje? Kwa sababu mwanaume ndio hivyo, harudi. Labda unategemea kuna siku atarudi, au labda mmechukua hatua zozote hata za kwenda kusemelea kwa bwana yake yule mwanamke.
Mimi nitajua mwenyewe nini nifanye. Kwa sasa hivi acha akili yangu kwanza itulie. Sina muda wa kwenda kusema kwa mume wake. Umeona, nimwambie hiyo hali halisi kutokana kwa tukio ambalo lililotokea na jinsi mtaa wetu jinsi ulivyo. Hizo ripoti atakuwa kashazipata mapema sana. Kutokana na sehemu mtaa wetu kitu kisitokee. Yaani kila mtu atapata habari, hata kama upo chini ya uvungu habari itasikika tu. Kwa hiyo mimi wala sina muda wa kwenda kwa bwanake, wala huyo baba France huko alipo. Umeona, wala sina shida ya kwenda sijui polisi kutoa taarifa polisi sijui wapi. Umeona, ila kikubwa tu mimi ninachomwambia Mama Latifa, mimi tu mume wangu amruhusu arudi, maana ana watoto huku na ana familia. Yaani hicho ninamuomba. Amruhusu tu mume wangu arudi.
Unamwomba vipi na ni mume wako?
Kutokana na ndo kamweka huko, si ndo anaspendi naye. Kwa hiyo mimi tu ninachotaka aje angalie familia yake.
Na yeye ikitokea anaendelea naye lakini kasema labda amchukue awe mke wa pili na yeye muwe ukiweza.
Sasa yule si mke wa mtu, tunakuwaje sasa mke wa pili? Au ndo mwanamke anahudumia mabwana wawili?
Hatujui sasa yeye.
Ushawahi kusikia kwamba mwanamke anahudumia mabwana wawili? Maana mwanaume ndo anaweza akawa na wanawake wawili. Sawa, tena kwa dini ya wenzetu, lakini kwa dini yetu sisi hairuhusu. Sasa yeye kama pengine mume wake kakubali kwamba aolewe, yani huku amhudumie baba Juma, amhudumie baba Vintishi, sawa.
Aje tu, huna shida sasa.
Baba, mimi sitaki kuongea sana maana huko kunapoelekea unanitafuta la rohoni. Yaani babangu mimi siko sawa kabisa. Umeona? Yaani kichwa changu kinapata moto hatari. Kwa hiyo hivyo vingine kwanza, yani nitaongea tu siku yoyote. Yaani siko sawa. Kwa hiyo tutajua hapo hapo mbele ya safari. Mimi kikubwa tu ninachotaka namuomba. Tena sasa hivi nakuomba mume wangu tu arudi. Yaani ninachokuomba mume wangu arudi, ana watoto na ana familia.
Unaona labda kuna sehemu yote umemkosea Baba France, labda akafanya hivyo, unaweza kutumia nafasi hii kumwomba hata msamaha.
Yaani wewe baba France mimi sioni alichonko. Yaani mimi sijamkosea. Kutokana na mimi sijai kumsaliti. Ila yeye ndo ananisaliti na anaendelea tena kunisaliti. Kwa hiyo sidhani kama mimi nimemkosea au bwana mtangazaji wao unavyoona, sijui mtangazaji sijui mwandishi, maana mwenzio leo nishavurugwa kwa kweli. Yaani sielewi kabisa kama hapa ananioji mwandishi wa habari sijui bwana mwandishi sijui nani. Hivyo unavyoona mimi nimemsaliti mume wangu au nimemkosea? Kutokana ingekuwa mimi pengine nilishai hata kulala nje kweli. Lakini kila mnapokuja mnanikuta. Baba nilivyokuambia umri sina mchepuko, sina kidumu, sina nini. Lakini yeye ndo ananikosea. Kutokana na mimi ningekuwa hata na mchepuko kidogo wa kuniliwaza na hisi hata nisingepata naye shida. Unajua kitu kinauma sana, mtu wewe umsaliti, huna hata mpango wa kumsaliti alafu mwenzao anakufanyia vitu vya ajabu. Leo inauma sana kwa kweli. Kutokana na kitu ambacho wewe hujawahi kufanyiwa, kwa nini umfanyie mwenzio?
Unaona labda ni wewe ndiye uliyesababisha hayo yote yatokee, labda kwa vile ulivyokuwa unamsumbua sumbua Mama Latifa kusema ametembea na bwana wako naye akawa anakataa.
Hakuna. Kwanza wewe uwezi ukamuumiza mtu wakati mtu kosa hajafanya. Kwa nini tusimuumize Mama Salama? Lakini kaumizwa yeye, ina maana kile kitu tayari yeye ameshafanya. Mimi sio chizi tu ghafla tu eti nifika nimpigie babu au nipoteze gharama zangu. Hivi mimi nitakuwa mtu wa design gani? Lakini tu huyo dada kaamua. Yaani huyu kwa kifupi kaamua tu kwamba haya mambo yaendelee huko yanapoelekea kuelekea kubaya. Yaani yeye kaamua. Na yeye alichotaka si ankomeshe kabisa. Mimi nitaseke na watoto, ndio kitu yeye alichotaka.
Okay, labda sasa wewe hapo tangu kipindi kile unampigia babu unafanya nini? Temu hili limetokea hili swala alafu upo kimya. Hii inakuwaje babu yupo kimya na wewe ulisema umemtega na kumtega mmeo na watu wamekuja wamepita na mali na mali ulisema umeilinda.
Sawa, watu wamepita na mali. Umeona? Lakini siku zote tego kama tego aliwezi kudaka siku hiyo hiyo. Sijui umenielewa? Tego kama tego, yeye si mjanja, kaondoka naye. Kaenda naye huko kulabata, amfungie sijui vipi. Mimi sitaki kuongea sana. Siku zote kimya kingi kinajibu vile vile. Umeona? Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana. Ila mimi nilichomomba tu amrudishe mkubwa mwenzangu, angalia watoto zake. Ila kama atakuwa anakomaa sawa, baki naye.
Yaani wewe unachomaanisha kwamba mrudishe aje kuona watoto lakini kama wanaendelea waendelee au unasemaje?
Arudi nyumbani angalie familia yake. Kwani kwa guest kwake kajenga?
Kwa nini huyu mama anakuchezea hivi kwa sana? Anakuja mpaka kwenye kitanda cha mmeo. Haya mchukue sasa kalale naye.
Yaani mama nimekwambiaje baba, nimekuongea mwezio. Hapa kwanza kitu kimenishika hapa. Yaani nasikia hasira hatari. Yaani kiasi kwamba wewe mwenyewe unaniona tokea majuzi sina ile nguvu kabisa ya kuongea. Tofauti na ulivyonifikiria kwanza, yani nakaa nawaza, nawaza mpaka nawaza tena. Yaani sielewi dada kwamba nini anachonitafuta.
Lakini babu umempigia simu.
Babu mimi sijampigia, ila tukio la fumanizi analijua. Lakini tukio la huyu mtu kuondoka halijui. Yaani siko sawa, hata hiyo nguvu tena kunyanyua simu nipige sina. Kwanza ujue akili yangu kama imeganda. Mimi akili yangu sasa hivi imeganda.
Tukaja kashavamia ndoa yako.
Kwa kwanza mtu unakuwa kama umepigwa na ganzi hivi, yani uelewi, maana kuna vitu yani najiuliza hiki kinaingia au kinatoka, yani sielewi. Kwa hiyo nahisi pengine huko siku za mbele huko ndo naweza nikatoa majibu ambayo yako sahihi. Kwa sasa hivi siko sawa kabisa.
Sema nataka kulipwa ng'ombe watano.
Hata 10 watalipwa tu, ndio maana anasemaje mimi sasa hivi kwanza siko sawa kabisa, ubongo wangu hauko sawa.
Talipwa kweli hao ng'ombe wangapi na wasema wote hao kweli?
Watalipwa tu baba, tuombe Mungu, hamna shida, watalipwa kama haki yangu na yule mume wangu. Mimi kumbuka sijamuiba, mimi yule mume wangu halali. Sawa, yeye ambaye anamchukua mume wangu mimi na kukaa naye huko guest akati ana mume wake. Umeona, yani kikubwa tu ankomeshe mimi. Ndio maana nakwambiaje hamna shida, mimi siwezi kuongea sana baba. Tutajua huko mbele ya safari.
Huoni kwamba labda sasa hivi wamepata uhuru wa kusema wajiachie tu kwa sababu wao umeshawasambazia taarifa zao? Bora ungewaacha mwanzo vile walivyokuwa wanaiba, angeendelea kujificha ficha na mume wako angekuwa anarudi.
Kwani mwanzo walikuwa wanajiba? Mwanzo walikuwa hawajibi. Sawa, ingekuwa mwanzo wanajiiba, ina maana mimi nisingegundua. Mtu ambaye anaiba taratibu au pengine anakula vitu kimya kimya, mtu utagunduaje kusema mumeo anakusaliti? Lakini mwanzo alijionyesha kama sasa hivi wanavyofanya. Mwanzo alijionyesha, yani kasoro tu kuja kwa kutandani ndio ilikuwa hapana. Lakini mwanzo alikuwa anajionyesha. Kwa ni mwanaume si alikuwa analala huko siku 3 siku 4. Kwa hiyo ina maana mimi kikubwa ambacho kilichoniumiza kwa kutandani kwangu, hicho ni mimi ndio kimeniasili sana.
Na yule binti vipi, utaendelea kudili naye yule ambaye alimsaidia kipindi kile alipokuwa anauma yale manyonyo?
Yule huyo Hadija. Sasa hivi kwanza siwezi kuongea chochote. Sijajua yeye kama atataka tena kelele na mimi itajulikana. Mimi kwanza baba yani cha kuongea sana sina. Kwanza mpaka nijue huyu baba France harakati zake.
Unamwaza tu baba fulani.
Lazima nimwaze, si mume wangu bwana, nao usinifanye nicheke mwenzio, yani roho ya kucheka sina kabisa, ni moyo huo leo sina. Sina. Yani siko sawa kabisa.
Unampenda sana mume.
Kwani baba wewe mkeo mpendi?
Sawa, lakini sasa hiyo habari ya kusalitiana inatoka wapi kama mnapendana?
Yaani mimi ningekuwa nipo msela sijazaa naye aka ningefanya maamuzi. Yaani shida mtu mpaka unakaa na mume wako hivi unamvumilia matatizo kibao kwa ajili ya watoto tu, mtu utaacha kwenye wakati mgumu. Kwani hivyo unavyoona mimi nikipita barabarani na mimi sitongozwi?
Kwa hiyo huo unatongozwa.
Lakini nafikiria kwanza naanzaje kumsaliti mume wangu? Yaani ukifikiria hapo tu na kiapo chetu tulichokula kanisani.
Kumbe mpaka ndoa kabisa.
Mimi baba sio awala. So wale kusema kwamba sogeza nani hapa tule ugali. Mimi sio sogea tuishi. Wala sijaja kuangalia mkato wa chumba mimi. Mimi mahali kwetu imetolewa mimi. Ndoa ya halali kabisa, watu vigelegele wamepiga. Kwa mimi hata mbinguni huko Mungu mimi kashaipiga saini. Kazi kwake yeye Mama Juma anaishi, huyo mume wake sijui hajamuondoa, sijui wanaishi tu. Maana yeye mwenzangu yupo tayari kumdhalilisha mume wake.
Jambo ambalo hujawahi kulifanya kabisa.
Yaani sijalifanya kutokana kama nilifanya zamani sana huko kabla sina ndoa. Lakini ujue mpaka nafika kanisani na hapa viapo vangu, na maana sina mpango wa kumsaliti. Na ndio maana mimi inaniumiza sana. Nafikiria wapi mimi nilichomkosea huyu baba. Yaani hicho ndio kinachoniumiza, nakaa nawaza wapi nilipomkosea. Kutokana sijai kumchiti, sijai kumfanyia kitu chochote kibaya.
Labda akakolea na mtoto wa Kitanga.
Hakuna, huo ni upumbavu. Huwezi ukakolea ifikie hatua kwamba uitelekeze familia yako. Kuna kukolea kupi? Kipi kigeni?
Sema yule mtoto ni wa Kitanga.
Pumbavu tu. Hakuna lolote. Tanga hilo jina baba, Tanga likuwa zamani. Mahaba kila kabila wanajua, kwani Tanga kitu gani?
Sasa ndio hicho tunachojiuliza, kama makabila yote yanajua kwa nini mmeo labda anamkimbilia yule mama.
Uwezo ukajua, ujua kuna maisha mengine, ujua mwanaume mwingine sio kusema kwamba anavurugwa kutokana na mapenzi. Mwingine mwanaume anavurugwa pengine hata na maneno tu, sio kusema kwamba mahaba. Unajua wanaume wengine wadhaifu. Kwa hiyo sio kusema kwamba eti yeye Tanga sijui ndo afanye kuvurugwa, hapana. Mahaba sasa hivi kila kabila watu wajanja. Umeona, kila kabila vile vile lina ufundi wake na taratibu zake. Sasa avurugwe jamani, ina maana ingekuwa mimi yani hata kuongea kwa kweli nashindwa.
Pole sana.
Yaani sijisikia hata kuongea hivyo vitu ninavyotaka kuongea. Maana baba unavyoniambia kwamba mume wangu pengine kavurugwa huko Tanga, na maana mimi hakuvurugwa wewe miaka yote tulokaa tuna watoto wanne.
Wanavumilia.
Avumilie kitu gani? Kwani kaekewa kisu shingoni kusema usipozaa na huyu mke wako. Sasa avumilie tokea ananichumbia nipo kabinti mpaka nakuja kuzaa naye mtoto wa kwanza, na mpaka ujue mpaka mwanaume anapofikia hatua kwamba anakuja kwa wazazi wako, mnaenda mnafunga ndoa kabisa halali. Ujue huyo kasharukaruka, lakini amefika sehemu sasa anasema huyu ndo mimi nini ubavu wangu. Kwa hiyo yule hajakurupuka wala hajashawishiwa na mtu wote. Ina maana amenikubali. Basi tu wanaume tamaa baba, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kweli jamani? Kipi ambacho tuseme mimi ni chokosa mimi kumpa huduma zote muhimu alikuwa anazipata. Basi tu ni tamaa.
Okay, basi labda mwambie maneno kidogo Baba France. Hebu ongea na mume wako kwanza hapa. Inawezekana anakuangalia huko yupo, lakini ana simu yake ile kubwa anakuangalia.
Mimi ninachomwambia tu ajue kwamba ana mke wake halali wa ndoa, na hivyo vitu anavyofanya kwamba kama unataka mimi kunipima imani yangu kwamba mimi na mimi ni saliti, wa ujinga mimi sifanyi, maana sio luka yangu. Rudi uangalie familia yako. Ila kama utaamua kuganda huko wewe ganda.
Okay, labda unaweza kumuomba msamaha Mama Latifa.
Sasa msamaha mimi nimemkosea nini baba? Yaani huko unapoelekea unanivunja nguvu.
Si labda basi umuombe kwamba ili akuachie mmeo, umbembeleze, naomba uniachie.
Mimi nilichomwambia tu mume wangu arudi nyumbani. Na yeye kama yeye anajijua kwamba ana watoto na ana mume wake, kitu anachonifanyia mimi ipo siku naye kitakuja kumkosti kwa mwanamke mwingine. Maana ukimuua mwenzio kwa upanga na utakufa kwa upanga. Sawa, kikubwa mwachie mume wangu angalie familia yake. Maana wewe dada sio binadamu, maana wewe ni shetani. Ushalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Ukubariki duniani wala mbinguni.
Okay, ndivyo anavyomaliza hivi dada yetu. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.